MOU na Ruto, mimi ile kitu naweza sema Raila Odinga ni dakika ngapi?
Imekata ndugu.
Aya, baba Raila Odinga, mimi ile kitu nataka nikuambie, hata kama umesaini MOU na Ruto, mimi sijakataa. Wewe mmefanya coalition na Ruto kwa sababu pia ulikuwa umeona Ruto amelemewa na government. Nataka niseme hivi, ile manifesto yako yenye ulikuwa umetuambia tutatibiwa bure, school fees hatutalipa, alafu Linda Mama wazaa tutakuwa tunapeana tu mimba na tunaenda tunazaa bure, alafu ukasema 6,000 utatupea. Sasa hiyo manifesto yako unganisha na Ruto, uite wale masponsa wako wale ulikuwa umetarajia watakusupport wakuja hapa Kenya, tunataka tupatiane mimba, wamama wazae free, kazi yetu ni kukulana tu, alafu 6,000 utupee, kwa sababu sasa uko ndani ya serikali, mimi niko nje. Na Raila Odinga, mimi nakuomba kama mtoto yako, mimi niko na shida huku nyumbani, watu wananipigia simu kuniuliza kwa nini Raila Odinga ameenda kuungana na Ruto. Ground ni mbaya baba, hiyo sio uongo. Najua mimi sipendi kudanganya na mimi sipendi kujibembeleza ati oh, ground ni mzuri. Hapana, huku Western sasa watu wamekasirika mbaya sana, watu wamekasirika. Ukiona mimi naongea niko nyumbani na nimetembea, watu wamesema baba amekosa kuungana na Ruto. Watu wamekasirika sana sana sana, na mimi siwezi sema ati umefanya kitu mzuri baba, umefanya kitu mbaya. Hata kama Ruto alikuwa amelemewa, ungewacha alemewe kabisa, afike kwa ukuta, na ungeenda hapo umwambie mambo ni mawili, atoke akae kando, we ukae kwa kiti ya president, akuwe tu akuwe nje ya serikali, sio muunge mkono ati unamsupport. Na kwa wale ambao wanasema baba, wale wabunge wakina Otieno Kajwang' wanasema ati 2027 tutapiga kura, hao ni watu wako na njaa, ni wameiba pesa. Hao wabunge ukiona wanasema ati baba amefanya kitu mzuri kusupport Ruto, ati umefanya kitu kizuri kusupport huyo Ruto, hao ni watu wameiba hii Kenya na wanataka kujitetea. Lakini ukweli ya mambo, mimi kama Nuru Okanga, ya kwamba watu wamesema baba, umetuumiza roho, umetuumiza roho. Mimi ndio nakuambia, na mimi ni kijana yako, na mimi hakuna mahali nitakutusi. Nikikutusi nitapata laana kubwa sana. Wewe ni mzee ambao wewe ni menda wa siasa, lakini ile kitu nakuambia nikiwa hapa nyumbani ya kwamba ground ni mbaya na umefanya vibaya kwenda handshake na William Samoei Ruto. Hii mwaka ndio mwaka ungekauka kabisa, wajue kweli baba amekufa na waraia. Venye ulisema ya kwamba unaangalia maoni ya watu wako, kumbe ulienda kuangalia maoni ya wabunge wale wako na njaa, wale wametuibia pesa, wale wamekula pesa yetu ya CDF, wale wamekula pesa watoto wetu hawasomi. Hiyo ndio ulienda kuita kuconcern na wao, lakini ungekuja ground. Mimi nilikuwa nimekushauri ungechukua jukumu yako, ungeambia Ruto wacha uzunguke mwezi mzima, venye ulifanya mambo ya BBI. Mimi nashukuru kwa sababu BBI ulichukua maoni Kenya mzima na ukaleta makaratasi na tukaweka signature kwa kila, ulitumia hawa maguru na masub chief tukasign. Pia hiyo Ruto ungetoa makaratasi useme ya kwamba nataka kusikia maoni ya wananchi kama wanataka niungane na Ruto, ungejua njia ile ungefanya. Lakini kwa sababu ulichukua wabunge na baadhi ya watu wa ODM, wale watu hawataki mtu mwingine atoke chini apande juu, na ukaweka kwa mkono, na ndio maana unaona wakakudanganya ground iko sawa. Ungeambia Ruto uchukue maoni Kenya mzima, county 47, ungeungana na Ruto. But ni sawa, wewe umeungana na Ruto, umesign MOU. Mimi kama Nuru Okanga, baba Raila Odinga, nakuomba, mimi ni kijana yako mdogo sana, niko huko opposition, tafuta kitu unipee nifanyie kazi zangu tafadhali, na sijaongea kwa ubaya, na ninajua we ni mtu wa kusikiza mimi. Wewe nikipiga simu hivi huwa unapokea haraka na unanisikiza sana. Na mimi kama Nuru Okanga nimesema ground ni mbaya. Sijui 2027 kama utasupport Ruto, sijui utasupport uta kampeni wapi. Mimi sijui.
Hatutaki ikue kama zile vitu zilifanyika Kisii, maana zile vitu zilifanyika Kisii zilikuwa vitu mbaya sana. Na mimi nataka niambie Wakisii ya kwamba huyu baba mnaona, kama si angekuwa Raila Odinga, hii Kenya ingekuwa Kenya, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa maisha ya udikteta, maisha ya ufisadi. Hata Ruto naye ndio mfisadi number one. So Raila Odinga, umake sure ukiwa hapo na Ruto umwambie mambo ya ufisadi awachane nayo. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba iwezi kuwa mtu anaenda kwa kanisa anatoa milioni 20 na mshahara yake ni 1.2. Inawezekana aje? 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 So guys, mimi napinga hiyo handshake na nika hapa nyumbani. Tukirudi Nairobi tutaongea mambo mingi. Nafanya mambo yangu ya agriculture huku ili nisikue njaa, kwa sababu venye kumeonekana naweza lala Nairobi nikitarajia watu wanisaidie na hakuna mtu atanisaidia, kwa sababu kuna watu wanaforce ati nisupport serikali ndio wanisaidie. Hapana, mimi nimesikia ground na ground, watu wangu wa Kholera wameniambia nikiungana na Ruto wataniangusha kura, na siwezi ungana na Ruto. Mimi nataka nikuwe kiongozi wa Kholera Ward na niko na msimamo. Nataka nishukuru watu wangu wa USA, wale watu wananisupport kutoka nje, mkuwe na hiyo roho. Kama sio nyinyi, singeenda ile matanga ya mama mkwe. Mmenisaidia sana, mkanitumia pesa, mkanisupport, tukakomboa magari hapa nyumbani, magari tano, tukaingia pale kama tumejaa. Watu wangu wa USA, wacha niwapigie tu makofi kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu. Niko na watu wa nguvu kule nje, na mimi niliongea na mtu mmoja kutoka kule Marekani, nikamwambia ya kwamba mkikaakaa hivi, mnakaa mahali venye mnaendanga kukunywa chai, kila mtu anatoa 10,000 10,000 10,000 10,000, mnanitumia, kwa sababu mkiniacha njaa naweza shtukia nimesupport hii serikali, kwa sababu mtu anasupport serikali kwa sababu ako njaa. Mimi watu wangu hawezi niacha njaa. Kama uko hapa na uko USA, namba yangu ni 0729362499. Hiyo video ni ya dakika ngapi?
7.
Kata uanze.